Si uoe. Umelazimishwa kufua. Kufua kwenye hujui na vidole vilivyo kwa sasa kama fungu la bamia. Yaani nikwambie, laiti kama wanaume wote wangekuwa kama huyu niliye naye sasa, sidhani kama kuna mwanamke ambaye angetoka kwa mpenzi wake. Achilia mbali muonekano wake alivyo. Hujaomba kashakupa hela. Yaani ni anajali, sijapata kuona. Niambie jirani yangu, leo unataka kula nini? Tatizo lako nielewi wala uniamini. Nikuonyeshe. Yaani hizi kanipa kwa sasa hivi. Alafu baadaye atanipitishia nyingine. Nisiponenepa mwaka huu, nitakuwa na langu jambo. Niambie unataka kula nini?
Moja ya kitu ambacho kinaweza kumfanya mwanaume akupende sana ni kuonyesha kuwa una uchungu na pesa zake. Na akikupa pesa zake usizitumie ovyo. Muonyeshe kuwa wewe hudangi kwake. Pamoja na kuwa anakupa pesa, onyesha kuwa pesa si sababu ya wewe kuwa naye. Onyesha una sababu zaidi ya hizo pesa zake. Usionyeshe tofauti akikwambia hana, bali onyesha kuridhika. Na onyesha unamhitaji yeye sana kuliko mfuko wake. Guswa na changamoto zake hasa anapopitia wakati mgumu wa kimaisha. Onyesha kuwa wewe ni mtu unayeweza kupita naye katika hali zote. Kama usitengeneze mazingira ya kuonyesha siku akiwa hana kitu utamkimbia. Muheshimu. Onyesha kuwa kuridhika na nafasi alionayo. Na kukumbusha tu, ipo siku utanishukuru ukiwa umevaa shera, wengine wakipiga yowe. Kwa makini.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.